Nikukaribishe katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Tom na Mariam. Simulizi inayoitwa Maumivu Yasiyopona. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Mariam akiwa kule mtoni alikuwa anachukua maamuzi ya kujiua, lakini akawa anafikiria ni kifo gani kitakachomua bila maumivu, njia gani atumie kujiua ili asipate maumivu. Lakini pia Tom huku alikuwa amesharikoroga kwa mpenzi wake ambaye alikuwa ni mzuri kweli kweli. Nini kiliendelea? Basi karibu katika sehemu hii ya 5. Na simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya application ya SMix App. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Karibu. Watu walikuwa wamezunguka gari ya Tom wakisikiliza mzozo uliokuwa unaendelea kati yake na Juliana. Tayari Juliana alishaanza kuleta fujo baada ya kumwona Mariam. Alilalamika ya kwamba eti alikuwa akidhalilishwa. Juliana, nimekuambia yule ni msichana wangu wa zamani. Kwani kuna tatizo gani Juliana? We huoni kama kuna tatizo? Lipi? Sioni tatizo mimi. Sasa sikiliza Tom. Wakati mwingine sipendi na sitaki unifanyie ujinga kama wa leo. Tafadhali sana Tom. Na kama hunitaki ni bora ukaniambia ukweli ili nijue moja. Sawa? Usiseme hivyo mpenzi wangu. Kumbe nisemaje? Nisemaje? Sikiliza. Tuachane na hayo mambo. Tunaonesha picha mbaya bwana. Nenda kwenye gari lako tuondoke. Siendi kabla mambo hayajaisha. Siwezi kuondoka. Unataka yaisheje? Kwani unafikiriaje? Basi twende tutazungumza nyumbani. Sawa. Juliana alijibu kwa hasira sana, kisha akatoka na kwenda kwenye gari lake. Kila jicho la watu waliokuwepo mahali pale lilikuwa likimwangalia Juliana. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Juliana alikuwa ni mrefu, mwenye hipsi pana, makalio ya kumtosha na mwendo wake ulizidi kuwakosha wanaume. Huyu msichana mzuri sana jamani. Mmoja wa watu waliyemwona akipita alisema hivyo. Ni kweli kaka. Kweli pesa ni kila kitu. Yaani ukiwa na pesa unaweza kuwa na mwanamke yeyote unayemtaka. Hivi umemwona vizuri usoni kweli? Ndio, ana macho mazuri. Alafu unajua anajua kuyatumia. Haki ya nani? Huyu ningempata mimi huyu. Huyu ningempata mimi chumbani huyu. Hakuna kulala. Yaani usiku mzima ni kupeana maratu. Mshikaji, sasa umefika mbali bwana. Hakuna umbali wowote mwanangu. Ni mambo ya kawaida sana kwa wanaume. Anavutia sana yule binti. Umeshindikana kaka, nimekushindwa. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya vijana wawili waliokuwa wakimtazama Juliana aliyekuwa akitembea kwa maringo akielekea kwenye gari lililokuwa limeegeshwa karibu na la Tom. Alipofika Juliana akafungua mlango na kuingia. Tom akafunga mlango wa gari yake, kisha akamwambia dereva aondoe gari. Tom akaondoka katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aliondoka na Juliana wake. Unaambiwa utajiri wa Tom ulikuwa ni gumzo kwa wanafunzi wa chuo. Stori zote siku hiyo zilikuwa zikimuhusu Tom. Kila mtu alikuwa akimmiminia sifa kutokana na uwezo mkubwa wa kifedha aliyokuwa nao. Tom alikuwa ni mfano wa kuigwa. Alikuwa ni mfano wa kuigwa. Lakini ana maendeleo sana eh? Mmoja wa wasichana waliokuwa wakijadiliana kuhusu Tom alisema hivyo. Sasa alafu ana mwanamke mzuri mno. Yaani acha tu.
Yaani ndio upate bahati ya kuwa na boyfriend kama yeye. Mbona mji ungechimbika? Lakini hapana bwana. Watu wenye fedha wana matatizo yao bwana. Waone hivyo hivyo tu. Matatizo gani? Kufungua zipo, wanafungua sana. Tena ni viboko ile mbaya nasikia. So ukisikia, ukiamua kuwa naye lazima ukubali kuteswa. Utatukanwa, kuchangia na wengine, lakini ukiwa na yale mambo ya kupenda penda sijui umpende utajuta. Eti ujifanye umpende, thubutu, haiwezi kutokea. Wanaume wenye pesa zao tabu mtupu, shoga yangu. Asikudanganye mtu. Walizungumza kwa muda mrefu sana wasichana hao, lakini baadaye mmoja wao akamkumbuka Mariam. Alafu nilimwona kama Mariam akimfuata mbele wakati jamaa akitoka kwenye ile nani presentation alikuwa anaifanya pale mbele. Eti alikuwa anamwambia anamkumbuka. Mimi sikuona mwenzenu, ikawaje? Jamaa amemtolea nje. Si nilisikia baadaye alipotoka nje sijui alimfuata tena au? Alimfuata. Lakini alomkuta huko balaa. Ilikuwaje shoga? Hebu nipe ubuyu. Alimfuata jamaa, jamaa akamfungulia mlango. Baadaye Tom akamwita mwanamke wake mzuri huyo, asikwambie mtu. Basi bwana, sijui alikuwa akizungumza nini kwenye gari, nikamwona tu Mariam anatoka kwa hasira, akaondoka zake. Lilian, mmoja wa wasichana hao, alisema maneno hayo. Akaenda wapi? Pamela aliuliza. Kakimbilia huko chini. Wapi? Mtoni. Hey, alikuwa katika hali gani? Kama amekasirika hivi, maana anaonekana alikimbia. Afu alionekana kama kuna kitu kimemuumiza sana. We, Lilian, sema kweli. Kweli Pamela? Mungu wangu. Mbona umeshtuka? Yaani mnaona ni jambo dogo hilo eh? Tunaweza tukampoteza mwenzetu kwa mzamza hivi hivi. Pamela alisema huku akikimbia. Wenzake nao walimfuata wakikimbia mpaka kule mtoni. Baada ya kutafuta kwa muda, walifanikiwa kumwona Mariam akiwa amelala chini akilia. Wakati mwingine alikuwa akipigiza pigiza miguu yake kwa hasira mno. Mariam, vipi? Niache rafiki yangu. Niache. Kwa nini nikuache? Niambie kuna nini? Nina matatizo makubwa sana. Matatizo gani tena? Pamela, si unakumbuka niliwahi kukusimulia kuhusu maisha yangu? Nakumbuka ndio. Unakumbuka kwamba nililala kitandani kwa zaidi ya miaka kadhaa nikiwa nimepoteza fahamu? Ndio nakumbuka Mariam. Sijui kama unakumbuka sababu iliyosababishia mimi matatizo yote hayo. Ulisema ya, nakumbuka Mariam, nakumbuka. Ilikuwa nini sababu? Mapenzi. Mwanaume mwenyewe ndo huyo Tom. Tom? Ndiyo. Tom ndiye chanzo cha matatizo yote hayo. Lakini leo hii naambulia matusi. Tom amekukataa? Eh? Sio yeye. Sasa mbona unasema Tom? Ni Juliana. Juliana ndo nani? Mwanamke wake na Tom, yule alokuja naye. Mbona siamini kama anaweza kukutukana? Amekwambiaje? Eti mimi mbaya. Sina hadhi ya kuwa na Tom. Yaani mimi ni mbaya. Mimi mbaya mimi. Sina hadhi ya kuwa na Tom mimi. Siamini macho yangu. Siamini kabisa. Naona ni bora nife. Ni bora nife. Mariam alipomaliza kusema maneno hayo, Alianguka chini kama mzigo. Alipoteza fahamu Mariam. Walijaribu kumtingisha Mariam lakini hakushtuka. Macho yake yalianza kulegea polepole kisha akayafumba macho kabisa. Ute mwepesi ulianza kumtoka kinywani mwake Mariam. Shingo yake ikalegea kabisa. Mariam hakujigusa tena. Walipiga kelele za kuomba msaada. Dakika 10 tu baadaye tayari watu walikuwa wameshajaa katika eneo lile. Hawakuwa na sababu ya kuuliza kilichotokea, kwani hali aliyokuwa nayo Mariam pale chini iliwahuzunisha sana. Iliwahuzunisha. Ndipo mara moja Mariam akabebwa juu juu na kupelekwa eneo la utawala. Nini kimetokea? Mmoja wa wanafunzi aliuliza. Hayo sio maswali ya kuuliza. Kinachotakiwa sasa hivi ni kumwaisha hospitali kwanza. Lakini ni vizuri kufahamu. Ndio maana nimesema tumpeleke kwanza hospitali. Pamela aliendelea kusisitiza. Pamela na wenzake wakaongoza moja kwa moja hadi ofisini kwa mkuu wa chuo, ambapo alitoa taarifa na gari likatolewa mara moja. Muda mfupi baadaye safari ya kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili ikaanza. Safari ilianza. Hawakuchukua muda mrefu sana kufika hospitalini hapo. Walitumia barabara ya Sam Nujoma baada ya Al Hassan Mwinyi, kisha walipofika eneo la daraja la Salenda wakakata kulia wakielekea hospitali ya Muhimbili. Hawakuwa na sababu ya kukaa mapokezi, moja kwa moja aliwekwa juu ya machela Mariam, akasukumwa kuelekea wodini. Nini kimempata? Mmoja wa wauguzi aliuliza swali hilo. Alianguka. Kwa nini anguke? Alipatwa na mshtuko. Mshtuko wa nini? Ni mambo ya mapenzi. Kawaida ya wasichana. Naomba tusaidie apone. Usijali, hiyo ndio kazi yetu. Mmesema anatoka wapi? Chuo kikuu. Tulisikia Papa Bili alikuwa anatoa semina ya ujasiriamali pale. Ndiyo, tena yeye ndiye amesababisha yote haya. Kivipi? Aliwahi kuwa mpenzi wa Mariam. Mungu wangu. Kwa hiyo alivyokuja pale alikuja na mwanamke mwingine anaitwa Juliana. Hata hivyo Mariam alivyomfuata alimtambulisha kwamba ana mpenzi mwingine. Mbaya zaidi, Juliana alimtukana Mariam. Hiyo ndio sababu iliyopelekea matatizo yote haya. Poleni sana. Kwani Papa Bili alikuwa ajui kwamba Mariam alikuwepo pale chuoni? Alikuwa ajui. Mbona sielewi kivipi? Walipotezana muda mrefu sana. Na hata hivyo Papa Bili alivyokuja Mariam hakujua kama ndiye mpenzi wake wa zamani. Kwa nini asijue? Papa Bili sio jina lake halisi. Kumbe anaitwa nani? Tom. Okay. Nimeanza kuelewa. Tupeni nafasi kidogo tufanye kazi yetu. Pamela na wenzie walitoka nje ya ile hospitali na kuwaachia wauguzi waendelee na kazi ya kumpatia matibabu Mariam. Jopo la madaktari watatu waliokuwa bize kuhakikisha hali ya Mariam inakuwa nzuri. Kazi ya kupandisha mapigo ya moyo ilianza mara moja na matumaini yakaanza kuonekana. Baadaye muuguzi aliyekuwa akizungumza na akina Pamela alitoka nje, uso wake ukionyesha alikuwa na jambo la kuzungumza nao. Alikuwa na jambo la kuzungumza nao. Macho yake yalionyesha wasiwasi mwingi, jambo ambalo liliwazidishia hofu Pamela na wanafunzi wengine waliokuwepo. Liliwazidishia hofu. Muuguzi, nini kinaendelea huko ndani? Pamela alikuwa wa kwanza kuuliza. Punguzeni hofu. Mariam anaendelea vizuri. Ameamka? Bado, lakini hali sio mbaya. Oh, asante Mungu. Mnaweza kwenda na kurejea kesho asubuhi. Asante sana. Mungu akubariki. Na nyinyi pia. Naam. Tukirudi kwa Tom.
Majina ya Tom na Mariam yalikuwa gumzo mno pale chuoni. Chuo kizima majina yao yalikuwa ni gumzo. Kila kona walikuwa wakizungumziwa wao tu. Hakuna hata mmoja aliyeelewa siri iliyokuwepo kati yao. Wengi walimwonea huruma sana Mariam, lakini kuna ambao walimwona Mariam ni kama mtumwa wa mapenzi anayemng'ang'ania Tom kwa sababu ya fedha alizokuwa nazo. Walimwona kama mtumwa. Kilichokuwa nyuma ya pazia hakuna aliyekifahamu, kwani ilikuwa ni siri kubwa mno iliyojificha katikati ya moyo wa Mariam, ambaye alimweleza siri hiyo rafiki yake pekee Pamela. Mariam alimweleza Pamela tu. Hivi anaendeleaje Mariam? Hajambo, ni mzima. Ametoka? Bado, ila ameshapata fahamu. Mbona unaguna? Sababu iliyompelekea hospitali. Sasa hiyo ni ya kuuliza? Ndiyo, kila mtu anajua alianguka, lakini sababu ya kuanguka kwake ndio inayotutatiza. Ha? Wewe mpaka leo hujui? Si mapenzi? Mwanafunzi mwingine alidakia. Hiyo sio mapenzi, bali ni nani anayempenda. Jamani, si huyu nice Papa Bill? Sasa haoni kama hawaendani naye? Nyie, msingilie mambo ya watu. Hivi mnajua nguvu ya mapenzi nyinyi? Pamela aliuliza kwa ukali baada ya kuona sasa nageuka kuwa gumzo. Rafiki yako naye amezidi bwana Pamela. Anajipendekeza kwa watu wenye pesa, alafu anajifanya mgumu, utafikiri binti mlokole. Chefu, hajawahi kusimama na mwanaume hata siku moja. Lakini hii inashangaza mpaka kazimia. Ndio maana nasema hamfahamu kitu kinachoendelea. Kaeni kimya. Sasa kama unajua si utuambie, we vipi? Ya Ngose mwachie Ngose mwenyewe. Mmekuja kusoma au kujua ya watu? Nawe una majibu, shauri yako. Kwendezeni tu hapa. Wewe na shoga yako hamna lolote lile. Bakini na umbea wenu. Pamela alisema huku akisonya na kuondoka zake. Siku ya tatu baadaye, muuguzi alikuwa akipita kwenye raundi asubuhi asubuhi. Alishangazwa na hali ya Mariam ambaye alikuwa ameanza kufumbua macho yake na kupepesa huku na kule. Mara moja muuguzi akasogea katika kitanda cha Mariam kisha akaketi. Pole. Asante. Unajisikiaje? Sijambo. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni hospitali. Hospitali? Ndio. Nililetwa hapa kufanya nini? Uliletwa hapa ukiwa hujitambui. Umepoteza fahamu. Mungu wangu. Akili ya Mariam ikafanya kazi kwa haraka. Akavuta kumbukumbu taratibu. Nataka kwenda kwa Tom. Napanda kwenye gari lake. Nakumbuka mimi ni nani. Ananiambia na mchumba. Baadaye anamuita. Ni mwanamke mrembo sana. Anaonekana na dharau. Anavuta midomo yake. Ananiambia mimi mwanamke mbaya. Mimi mbaya? Nikakimbilia darajani. Nikalia. Pamela. Ah. No, haiwezekani. Tom, kwa nini unanitesa kiasi hiki Tom? Mimi ni mwanamke mbaya kiasi hicho? Nimelala hospitalini miaka kadhaa kwa sababu ya kukuokoa uhai wako na wa baba yako. Lakini leo haukujali yote hayo. Unaniletea mwanamke ananitusi Tom. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Pale pale Mariam alianza kulia.
Baada ya kukumbuka picha nzima ya tukio lote ilivyokuwa, alianza kulia. Mariam alilia. Pole sana binti, haya ndiyo maisha. Lakini inaniuma sana. Najua, lakini usijali, Mungu atakupa mwanaume mwingine. Dada, nitapewa mwanaume mwingine, lakini sio kama Tom wangu niliyempenda na kujitoa kwake. Jitahidi tu. Siwezi. Siwezi, nimekaa miaka yote hiyo nikimsubiri yeye. Sikujua alipoelekea. Sasa amerudi, namhitaji Tom wangu. Mariam. Abe. Wewe hivi sasa ni mgonjwa. Unahitaji kutulia na kufikiria afya yako kwanza. Najua, najua dokta, lakini inaniuma sana. Pole sana. Asante. Muda huo huo Pamela akaingia akiwa na maua mkononi mwake. Mariam, umezinduka? Ndiyo, namshukuru Mungu. Pole. Unaendeleaje sasa? Naendelea vizuri. Utapona, usijali. Walizungumza mambo mengi sana. Walizungumza mambo mengi mno na Mariam kuhusu tukio zima ilivyokuwa na jinsi wanafunzi wanavyomchukulia. Pamela alitumia muda mwingi sana kumshauri na kumfanya ajisikie wa kawaida. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ilikuwa ni kazi ngumu, lakini ilibidi aimudu ipasavyo. Naam. Wiki moja baadaye, ikawa ni baada ya Mariam kupata ushauri na saha kwa madaktari, hali yake ilianza kurejea vizuri. Na alikuwa tayari kabisa Mariam kuishi bila Tom. Alikuwa tayari. Akarejea chuoni na kuendelea na masomo kama kawaida. Aliendelea na masomo Mariam. Kwa upande wa Tom na Juliana, mapenzi yalipamba moto huku mipango ya ndoa ikiwa katika hatua za mwisho kabisa. Tayari ndoa yao ilishaandikishwa kanisani na ilitarajiwa kufungwa wiki moja baadaye. Tom alipata safari ya ghafla kikazi ya kwenda Arusha. Alishindwa ni jinsi gani angemweleza Juliana ili aweze kumwelewa juu ya safari hiyo, lakini ilikuwa ni lazima amweleze. Ilikuwa ni lazima. Alichokifanya Tom ni kuwahi nyumbani, kisha akaoga pamoja na mpenzi wake. Baadaye wakaungana pamoja mezani kwa chakula cha usiku. Tom aliona hiyo ilikuwa ni nafasi ya kipekee kumweleza mchumba wake juu ya safari hiyo iliyokuwa mbele yake. Hata hivyo Tom alisita. Alisita. Darling. Inaonekana leo kuna kitu kinakutatiza. Hapana, usijali mpenzi wangu, niko sawa tu. Nakujua vizuri mpenzi wangu Tom. Sio kawaida yako kuwa hivyo. Ni kweli mpenzi, lakini nafikiria ni namna gani utakavyopokea ujumbe ambao nataka nikueleze. Ha, ni ujumbe gani? Hata kama ni mbaya nieleze tu. Ila sio kuhusu yule mtu wako, kinyago wako. Hapana, hebu achana nayo na achana nayo. Mimi nimepata safari ya ghafla ya kwenda Arusha kesho mchana. Kuna nini tena? Wakina Jamali wameniita. Kuna tatizo kidogo kule kwenye ofisi yangu ya kule Arusha, kwa hiyo sina budi kwenda ili nikalitatue. Na hata hivyo kesho kutwa tu nitakuwa hapa. Darling, nitabaki na nani? Kumbuka zimebaki siku chache tu kabla ya ndoa yetu. Sasa sio vizuri kusafiri. Hizo ni imani tu. Ondoa shaka mpenzi wangu. Wewe umeshakuwa wangu tayari. Sawa, lakini usizidishe kesho kutwa, please. Usijali. Naam. Siku iliyofuata Tom alijiandaa kwa safari ya kwenda Arusha, na baadaye akiwa safarini kuelekea uwanja wa ndege alipigiwa simu na kufahamishwa ya kwamba tatizo limeshatatuliwa. Kwa maana hiyo hakuhitajika tena kwenda huko. Tom alifurahi.
Alifurahi sana, lakini aliamua kumshtukiza mkewe. Hakutaka kumjulisha, alitaka kumshtukiza. Tom aliondoka na kwenda kwa marafiki zake Msasani. Alikaa huko mpaka majira ya saa 5 za usiku, ndipo aliporejea nyumbani. Baada ya mlinzi kumfungulia, Tom aliegesha gari mahali pazuri, kisha akafungua mlango mkubwa na kwenda moja kwa moja chumbani kwake. Tom macho yake hayakutaka kumeza kwa kile alichokiona mbele yake. Hayakutaka kumeza kabisa kwa kile alichokiona mbele yake. Hakuamini Tom, hakuamini. Hakuamini. Juliana alikuwa na mwanaume kitandani, tena rafiki mkubwa wa Tom aliyekuwa anaitwa Joseph. Tom aliyatoa macho bila kuamini alichokiona. Akafikiria siku ya ndoa yake. Akajifikiria jinsi alivyoalika wageni wengi. Akawaza juu ya gharama alizozitumia kuandaa sherehe hiyo. Tom alichanganyikiwa. Alichanganyikiwa. Juliana. Juliana. Joseph. Mnanifanyia nini? Tom alisema maneno hayo huku akitetemeka. Ghafla Tom alianguka chini kama mzigo. Puh. Picha ya Mariam ikamjia kichwani mwake. Akapoteza fahamu. Alipoteza fahamu Tom. Kilikuwa chumba kizuri kuliko kawaida. Dari ilikuwa imepigwa rangi nyeupe. Chini kukiwa kuna zulia la manyoya manyoya laini lenye rangi nyeupe. Ukuta ulikuwa umepigwa rangi nyeupe, mashuka nayo yalikuwa ni meupe kabisa, huku feni iliyokuwa juu ikisambaza hewa nzuri kwenye chumba hicho. Kila kitu kilikuwa cheupe. Macho yake yalikuwa yakizunguka kila kona ndani ya chumba hicho bila kujua alikuwa mahali gani. Hakujua. Baadaye akataka kuamka lakini akashindwa. Alishindwa kwa sababu alihisi maumivu katika mkono wake wa kuume. Ndipo hapo alipogundua ya kwamba mkono wake ulikuwa umetobolewa na dawa iliyokuwa ikitokea kwenye drip, ilikuwa ikiingia katika mishipa yake ya damu. Huyo ni Tom, Papa Billy, kama alivyokuwa anajulikana na wengi. Hapo akili yake ilikuwa ikifanya kazi ipasavyo. Akagundua ya kwamba alikuwa hospitalini. Anaumwa nini? Hilo ni swali ambalo alijiuliza bila kupata jibu sahihi. Baadaye Tom alipogeuza uso wake, akamwona muuguzi akiwa amesimama mbele yake huku akitabasamu. Pole sana kaka. Asante sana. Unajisikiaje? Vizuri. Kuna nini kwani? Unaumwa? Nani? Mimi? Ndiyo. Naumwa nini? Huwezi kukumbuka, ulipoteza fahamu. Hapa ni hospitali gani? Ocean Road. Umesema Ocean Road? Ndiyo. Nani kanileta hapa? Juliana. Nani? Juliana. Umesema Juliana? Ndiyo. Hapo hapo picha nzima ilimjia Tom. Akakumbuka tukio zima la fumanizi kati ya Juliana na Joseph. Moyo wake ulisononeka sana. Machozi yalianza kumtiririka machoni mwake kama maji yatiririkavyo katika kijito kilichopo mlimani. Moyo wake ulipata majeraha makubwa sana Tom. Hakuwa tayari kupata maumivu makali kiasi kile. Alimchukia sana Juliana. Alimchukia. Alimchukia. Kwani vipi kaka? Dada. Dunia hii. Dunia dada. Imefanya nini? Kwanza nini kilichotokea? Dada, nimeamini unaweza kuwa na fedha nyingi sana, lakini ukakosa mapenzi ya dhati kutoka kwa mtu mwenye penzi la dhati. Unamaanisha nini kakangu? Dada, Ninavyokuambia, wiki ijayo nilitakiwa kufunga ndoa na mpenzi wangu wa moyo Juliana. Lakini alichonifanyia siwezi kusahau katika maisha yangu yote. Amefanya nini? Si ulisema Juliana ndiye aliyenileta hapa? Ndiyo. Basi huyo mwanamke ndiye ambaye nilikuwa nikitarajia kufunga naye ndoa wiki ijayo. Lakini nimemfumania na mwanaume mwingine. Mbaya zaidi ni rafiki yangu wa karibu ambaye ninamsaidia vitu vingi ikiwemo pesa. Pole sana, Mungu atakusaidia kaka. Nashukuru sana dadangu. Hivi nilizimia kwa muda mrefu sana eh? Sio sana. Uliletwa jana usiku na sasa ni saa 7:30 mchana. Yaani nimepoteza fahamu masaa yote hayo? Ndiyo, lakini usijali, hali yako sasa inaendelea vizuri na utapata nafuu, usijali. Nashukuru sana. Yule muuguzi akaondoka na kumwacha Tom akiwa amelala peke yake kitandani. Akili yake iliwachambua wanawake wawili, Juliana na Mariam. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana Tom kwa makosa aliyomfanyia mpenzi wake wa zamani Mariam. Hakuona kama anastahili kufanyiwa yale. Alishaanza kuamini kwamba laana ya Mariam ndiyo ilikuwa ikimsambaratisha katika mahusiano yake yeye na Juliana. Alikuwa anaamini hivyo Tom, kwamba laana ya Mariam ndiyo ilikuwa inasambaratisha mahusiano yake na Juliana. Ilikuwa ni lazima atumie akili nyingi sana Tom. Ndivyo alivyofanya. Hakutakiwa kuwa na papara katika hali ngumu aliyokuwa nayo. Alipaswa kuwa makini. Alitakiwa kuwa mwenye mawazo endelevu katika matatizo aliyokuwa nayo. Busara zake zilikuwa zinahitajika sana kwa wakati. Msikilizaji, vuta picha wewe. Mpenzi wako unatakiwa ufunge naye ndoa siku 3 zijazo, alafu unamfumania leo hii. Chukulia wewe ungefanyaje? Umeshaalika watu, maandalizi tayari, kila kitu tayari, alafu unamfumania mpenzi wako. Ndio. Lazima niwe makini sana hapa. Nikicheza hapa naweza nikapoteza mwelekeo wa maisha yangu. Napaswa kuwa mjanja huku nikiiachilia akili yangu ichanganue mambo kwa nafasi. Vinginevyo nitakuwa nakaribisha machozi tena katika maisha yangu, jambo ambalo napigana nalo kabisa kwa nguvu zote. Sitaki kabisa lijirudie. Lakini hapa sina ujanja tena. Nimeamini hakuna mapenzi ya kweli. Ni bora tu nirudiane na Mariam wangu ambaye ana mapenzi ya dhati na mimi. Kwanza alinipenda kabla sijaona kitu. Kwa nini nisiamini kama ananipenda? Nisidanganyike na wasichana wa mjini hawa. Watanipotezea mwelekeo wa maisha yangu. Nitakuja kulia, alafu niishie kuchekwa na wabaya wangu. Mariam, Mariam wangu, tafadhali sikia kilio changu. Ni kweli nimekukosea, lakini lazima ukumbuke hii dunia ina vishawishi vingi sana. Nilipoteza mawasiliano na wewe mpenzi wangu, sikujua kama ulipata matatizo makubwa kiasi ulichonieleza. Akili yangu ilinituma kwamba umeamua kunisusa na kuniachia babangu afe wakati wewe ulikuwa katika matatizo makubwa sana. Nisamehe sana tafadhali. Nisamehe mpenzi wangu Mariam, na ninakuomba unikaribishe katika himaya ya mapenzi yako tena. Nisamehe mpenzi wangu, kukosea ni ukamilifu wa binadamu. Tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Akiwa anawaza hayo, ghafla mlango wa wodini aliyokuwa amelazwa ukafunguliwa. Mlango ulifunguliwa. Macho yake yalikutana na Juliana akimwangalia kwa huzuni, huku machozi yakianza kumlengalenga. Mikononi mwake Juliana alikuwa amebeba maua mazuri yenye rangi nyeupe. Akasogea mpaka kitandani alipokuwa amelala Tom. Juliana akapiga magoti chini, huku mikono yake iliyobeba maua akiwa ameielekeza kwa Tom. Muda wote huo Tom alikuwa kimya akimtazama Juliana. Hakunyanyua mdomo wake wala kufanya jambo lolote zaidi ya kumwangalia tu. Alikuwa akimwangalia.
Najua nimekukosea sana mpenzi wangu. Kumbuke kwamba mimi ni binadamu. Naomba unisamehe.
Nikusamehe?
Ndiyo. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Kwanza kumbuka kwamba Joseph alinilazimisha. Nilipoona anazidi kuning'ang'ania, nikamwacha.
Kwa hiyo kila mtu akija akakulazimisha wakati mimi sipo, unakuwa tayari kufanya naye uchafu wako kama uliofanya wewe na Joseph, si ndio?
Sina maana hiyo mpenzi wangu, nisamehe.
Kumbe una maana gani?
Nilipitia mpenzi wangu, naomba unisamehe tafadhali.
Naomba kukuuliza swali moja la msingi sana.
Nakusikia.
Unafahamu ya kwamba wiki ijayo tunatakiwa kupanda madhabahuni kufunga ndoa?
Najua.
Sasa kama unajua, kuna ndoa gani ambayo kabla hata haijafungwa imeshaanza kuwa na usaliti?
Mpenzi wangu, kumbuka tutaingia aibu sana kama tusipofunga ndoa. Tumealika watu wengi sana. Isitoshe wanatuheshimu sana. Sasa tutaficha wapi nyuso zetu mpenzi wangu?
Jiulize wewe, utaficha wapi uso wako? Sio mimi.
Najua switi, ndio maana nakuomba msamaha. Kumbuka wazazi wangu wananipenda na kuniamini sana. Wakisikia nimefanya mambo haya itakuwa ni aibu kubwa sana kwangu na kwa familia nzima kwa ujumla. Naomba unisamehe tafadhali.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli Tom? Umenisamehe kweli mpenzi wangu?
Niamini mpenzi wangu. Ni kweli nimekusamehe.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Hata mimi pia lazima uwe makini na jambo moja.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Siku nikikufumania kwa mara nyingine, ujue itakuwa ndio mwisho wa penzi letu.
Nimekuelewa, sitarudia.
Sio uelewe tu peke yake, uwekee akilini mwako na uhakikishe hurudii kosa hilo tena.
Na kuahidi mpenzi wangu.
Juliana aliondoka hospitalini pale akiwa na furaha sana. Taratibu za sherehe zikaendelea kama kawaida. Juliana alikuwa na hamu sana ya kufunga ndoa na Tom. Alikuwa kijana mwenye mafanikio makubwa sana. Ndoa yao ilipangwa kufungwa kifahari mno. Kwanza ingefungwa katikati ya bahari wakiwa kwenye meli, na sherehe nzima ya ndoa yao ingemalizikia huko. Furaha yake ikarejea kwa mara ya pili. Alifurahi Juliana. Alifurahi sana.
Nashukuru sana. Mungu amenisaidia. Tom wangu amenisamehe. Nilikuwa na mashaka sana juu ya mpenzi wangu. Sikuwa na uhakika kwa kurudi tena katika himaya yake, hasa ndoa ambayo ilitaka kuingia dosari. Lakini na mimi nimezidi tamaa. Joseph ana nini kiasi cha kunichanganya akili yangu kiasi kile? Hata hivyo sina sababu ya kuwaza mambo yaliyopita. Acha niyaache yaliyopita yaende zake na mimi nibaki na maisha yangu, nikisubiri ndoa yangu iliyopo mbele yangu.
Juliana aliwaza huku akitabasamu. Alitabasamu Juliana. Siku iliyofuata Tom aliruhusiwa kurudi nyumbani baada ya afya yake kutengamaa. Juliana ndiye alienda kumchukua hospitalini na kumrudisha nyumbani. Njiani walizungumza mambo mengi yaliyokuwa yanahusu ndoa yao. Kweli Tom ni kidume, aisee jamaa kasamehe. Kila mmoja alionekana kuwa na hamu sana na ndoa yao. Wakawa na kwenda kanisani kwa ajili ya mafundisho ya ndoa kama kawaida. Wageni wengi walikuwa wamealikwa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli hiyo ya ndoa. Ndoa ya aina yake iliyopangwa kufanyika kwenye meli. Kila kitu kilikwenda sawa sawia. Ingawa Tom alikuwa na maumivu makali sana katika moyo wake. Alikuwa akiwaza sana juu ya mabaya aliyofanyiwa na Juliana. Siku aliyomkuta Joseph ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi kifuani mwa Juliana. Ile picha ilijirudia rudia akilini mwake Tom kila wakati, huku akihisi maumivu makali sana ya mapenzi. Alihisi maumivu makali sana. Walishirikiana kwa kila kitu, lakini Tom alikataa kufanya mapenzi na Juliana kwa kisingizio ya kwamba anasubiri mpaka siku ya ndoa.
Baby, lakini mbona tumekuwa tukifanya siku zote hizo?
Hiyo sio sababu.
Ni sababu.
Sio sababu mpenzi wangu. Unajua hata tumemkosea Mungu kwa siku zote hizo. Alafu tumekuja kugundua baadaye ya kwamba tulikuwa tunamkosea. Ni vizuri kubadilika.
Hapana bwana.
Nataka niwe na wewe mpenzi wangu. Kumbuka siku ya ndoa huwa na mshamsha wake. Isitoshe tutakwenda fungate. Uone kwamba itakuwa ni siku nzuri kwa sisi tukafanya mapenzi tena, alafu isitoshe wakati huo tunaita tendo la ndoa. Nadhani itakwenda vizuri zaidi.
Sawa Tom, lakini mi moyo wangu bado na maswali mengi sana.
Maswali gani hayo?
Nahisi kama kuna kitu kinaendelea moyoni mwako.
Acha wasiwasi mpenzi wangu. Nini hicho kinachoendelea moyoni mwangu?
Basi tu, tuacheni na hayo.
Okay, sawa basi tulale.
Nakupenda Tom.
Okay, asante.
Unaona Tom, unajibu asante.
Nakupenda pia. Walipeana mabusu moto moto na kulala. Juliana alikuwa na wasiwasi huenda kuna kitu kipo moyoni mwa Tom. Na Tom alishaanza kuonyesha wazi juu ya Juliana. Nini kitaendelea? Je, ndoa itafungwa au itakuwaje? Au Tom ana plani zake? Hatujui. Lakini Juliana ana wasiwasi mno na Tom. Kuna kitu kinaendelea moyoni mwa Tom. Mimi na wewe hatujui. Ili tukijue, tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J_ pale Instagram.